Haya, 8 toa 2 ongeza 3, 2, 54 gawa 2, 4 toa 1, 3, 3 ongeza 4 zidisha 2 ongeza 5, 4 na 5, 2 kwa kipeo cha 3 zidisha 4 ongeza 3 kwa kipeo cha 3 gawa 3. Haya, magazijuto kwa leseni zingine nashinda nikisema inafaa kuandika kama, andika kama makigazi, kama niandike magazijuto. Inafaa kuandikwa kama makigazijuto. Makigazijuto. Kisimamia kipeo. Hizi zingine jumlisha, toa. Nadhani inafaa kwa hivyo. Kwa sababu ukimalizana na mabano unafaa kwenda kwa kipeo. Kwa Kiingereza inaelezwa kama makigazijuto kama ukitafsiri. Wacha tuanze na hapa. Kwa magazijuto, gani inakuja kwanza, kutoa au kuongeza? Kujumlisha. Kujumlisha ndio inakuja kabla. Kwa hivyo ongeza. Itakuwa ni hii ongeza hii, itakuwa ni 8 toa 5. Itakuwa jibu ni 3. Hapo uko na mabano, anza na mabano. 54 gawa 2. Nini iko katikati, iko kwa mabano? 3. Kwa sababu 4 toa 1 ni 3. Zidisha. Kwa sababu ukiwa na hizi nambari mbili zimekaribiana hivi, utazidisha kwanza. Utazidisha. Hautagawa kwanza. Utamalizana na mabano sasa kabisa. Unafaa kumalizana na mabano hadi iishe. Itakuwa ni 54 gawa 6. Alafu uweke 9. Malizana na mabano kwanza. Haya. 3 ongeza 4 ni 7 zidisha. Hii ni 7. Itakuwa ni 44. Hapa hii zidisha hii ni 63, hii toa hii ni toa 2. 2 kwa kipeo cha 4. Malizana na mabano. Kipeo makigazijuto. Inafaa kwa 2 zidisha 2 zidisha 2 zidisha 2. Itakuwa ni 4 zidisha 4. Haya, itakuwa ni 63 toa 16. Utaweka 5 1 7 4. Itakuwa ni 47. Haya, hapa makigazijuto utaanza na kipeo. Kipeo hii itakuwa nini? 2 zidisha 2 zidisha 2. Alafu hapa ni zidisha 4. Hapa kipeo itakuwa ni ongeza 3 zidisha 3 zidisha 3. Haya, andika hizi kwa njia rahisi. Itakuwa ni kama 8. Hii ukibadilisha itakuwa ni 8. Badilisha hii pekee kwanza pole pole tu. Alafu hapa itakuwa ni gawa 3. Itakuwa ni 8 zidisha 4 ongeza 27 gawa 3. Haya, hii zidisha makigazijuto gawa, kugawa ni gawa zidisha jumlisha. Haya, gawa 9 zidisha 32 ongeza 41. Haya, acha tuendelee. Hapa kuna 2 ongeza, niongeza 2 ongeza 2 zidisha 9 gawa na 10. 7 kuna 1.53 zidisha 10 kwa kipeo cha pili. 8 7 toa 6 kwa kipeo cha 9 zidisha 9 9 2 8 toa 6 kwa ongeza 2 kwa kipeo cha 4. Acha tuweke kwa kipeo cha 3.
Turahisishe kidogo ili tusonge haraka. Hii zidisha 3, hii ni zidisha. Hii si nukta, sio nukta. Toa 12 gawa 3. Ukiona hii alama jua ni kuzidisha. Haya, hapa unaanza na unasema ma ki gazi juto. Haya, mabano. Kwa mabano, ndani ya mabano kuna nini? Zidisha. Zidisha kwanza. Itakuwa ni i ongeza 2, 20. 20 gawa 10, 2. Jibu hapa ni 2. Hapa tumezidisha kwanza, alafu tukashughulika na 2 na kadhalika. Haya, hii inakaa hivi. Juu ya 100 zidisha 10 zidisha 10. Itakuwa utatoa hizi sufuri zote ubaki na 1 3 1 5 3. Hiyo ndio jibu. Hii toa hii ni 1 kwa kipeo cha 9. 1 ukizidisha hata mara 9. Hii itaandikwa aje? 1 zidisha 1 zidisha 1 zidisha 1 zidisha 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Zidisha mara 9 itakuwa ni nini? 1. Zidisha ya 1 na 9 sasa. Itakuwa ni 9. Mabano, anza na mabano. Anza na mabano kila wakati. Mabano, kama hakuna mabano enda kwa kipeo. Mabano inasema 2 2. Malizana na mabano 4. Aya, ongeza kipeo. Kipeo cha pili mara 3 itakuwa ni 8. Sababu 2 zidisha 2 zidisha 2, hii zidisha hii 4, zidisha hii 8. 12 ndio jibu. Aya, kwa mabano unafaa kufanya nini kwanza? Kuna kuzidisha. Kuzidisha inakuja kabla ya kutoa. Kwa hivyo utazidisha kwanza, itakuwa ni 36 toa 12. Aya, hii itabaki nini? Itabaki kama nini? 24. Aya, 24 gawa 3 ni 8. Aya, mpangilio wa ukokotoaji nafanya hivyo. Aya, asanteni.